Akijibu kero na changamoto za wananchi alipotembelea katika kata za Lyangalile na kata ya Kaengesa, Mheshimiwa Deus Clement Sangu ametoa mabati kwa ajili ya kupaua shule iliyozuliwa na upepo katika kijiji cha Katonto na kutoa maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji kumaliza zoezi hilo mapema iwezekanavyo.
Ambia Mheshimiwa Diwani kwamba hili jambo inabidi tufanye haraka sana kulimaliza, kwa sababu watoto wetu hatuwezi kukubali wakasoma huku wananyeshewa na mvua. Ni kweli jamani? Mnataka wanyeshewe na mvua? Kwa hiyo nimemwambia diwani kesho kutwa aje achukue mabati yote ya kuwezeka hao madarasa. Mkurugenzi, hili jambo ni la dharura, ni dharura kubwa sana. Mimi nimetoa mabati kama mbunge, shirikiana na utatoa maelekezo kwa mtendaji wa kijiji, muone mahali watakapokuwa wamefeli mtendaji wa kijiji na wakata, kwa pamoja ndani ya wiki mbili madarasa yote haya yameezekwa. Hapa hatuna namna, mabati kesho yote ya kutosha, madarasa yote yako tayari. Kesho, kesho kutwa mje mchukue. Mkurugenzi yuko hapa na kuaminia ni mchapakazi mzuri, mpigieni makofi. Kama mnavyomuona anavyopendeza na kazi anachapa kweli kweli, makofi tena mengi kwake.
Sambamba na hilo, amewahakikishia wananchi wa Kaengesa kuwa kituo cha afya kitajengwa Kaengesa kama alivyoahidi.
Nilipokuja kusali mwaka wa jana ule, baada ya kuapa kuwa mbunge, nilisimama kanisani kwamba tutajenga kituo cha afya Kaengesa. Kuna ubishi hapo? Kuna ubishi? Tutajenga kituo cha afya Kaengesa, iwe mvua iwe jua, tutajenga Kaengesa. Mimi ni mbunge kijana, nina maono. Nimejiwekea mpango ndani ya miaka 5 ya ubunge niwe na angalau vituo vya afya visivyopungua 8 mpaka 10. Nimeanza mwaka jana, nimetengeneza mwaka huu tunaomaliza wa fedha na vituo vya afya hivi viwili. Mwaka huu tutakuwa na vituo vya afya vingine viwili ikiwemo Kaengesa.